Na sisi nasi pia tusiiate jamii yetu bila ya kuwahusia. Mimi kwa kuyaona kwa macho, nikiwa miaka kama 15, kijana miaka 14, kulikuwa na mwalimu wa kike mahali akifundisha, hapati mshahara wa maana, kipewa shilingi 1500 ndo atumie kwa mwezi mzima. Alikuwa mzee mmoja jirani ya msikiti, jirani ya madrasa. Yule mzee hana kazi, maskini, kazi yake kubwa ni mtambo. Ana mtambo wake, asaga mahindi, asagia watu mitele yao, na ikija zama kama za sasa mahindi yashavunwa, basi ndo hutia pesa vizuri zaidi. Yule mzee ulikuwa na uradi kila mwezi hampi kingi yule mwalimu wa kike kumjalia shilingi 500. Ameishi na huo uradi na mwenendo huo mpaka kuja kufa kwake. Cha kusikitisha, huyu mzee hakuwaambia watoto wake kwamba jamani, mimi yule mwalimu wa kike madrasa fulani huwa nampa shilingi 500 kila mwezi. Hakuwaambia. Mzee akatangulia mbele za haki, yule mwalimu wa kike ule uradi wakatika, na hali ni ngumu za kimaisha. Ikambidi amtafute mkubwa wa watoto wa yule mzee, au ambaye kwamba kidogo ana akili mzuri kuliko wengine. Akamwambia, nimekufuata leo, lakini kuna jambo mzee wako alikuwa akinifanyia na hali zimekuwa ngumu, nimeona nije nikwambie, ikiwa kunayo nafasi ule uradi uendelee. Mimi kazi ya kufundisha sitaki niiache, lakini mwisho wa kuisha pia hali ni ngumu za maisha. Akamuuliza, uradi gani babangu aliacha? Sababu yako alikuwa kila mwezi akinipa shilingi 500. Akamwambia, hata usiseme sana, mimi nitakupa alifu kuanzia sasa. Babangu saileka 500, mimi nitakupa shilingi 1000 mpaka sasa. Hivi ninavyokuambia na hivi ninavyozungumza katika hutuba ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, huyu ndugu ndiye aliyefungukiwa na maisha kuliko ndugu wote, na hao ndugu wote ndiyo kimbilio lao ni huyo ndugu huyo, na si mkubwa katika familia, lakini kwamba alishika ule mwenendo alokuwa ameuacha mzee wake, mwenendo mwema, kumwangalia angalau mwalimu madrasa, si kwa pesa nyingi, alifu tu hii nakupa, si ni uradi babangu alikuwa akiufanya 500 kila mwezi, mimi nakupa alifu. Na mpaka kesho na mpaka kiyama, huyu mtoto bado uradi ule yuuendelea, na yeye huyu mtoto ndiyo kimbilio la familia nzima, sababu Mungu amemkundua. Hajakuwa milionea, lakini angalau halilii umaskini, hali hana nini. Alifuata ile mienendo myema aloiacha mzee wake. Tumeona mzee hana akili, akae kila siku ya Ijumaa, pikeni bwana kilo 20, wala kilo 2 baba sisi mbona kilo pikeni, nawaambia pikeni, alete vikontena vyake, jazeni hapa. Hamujui apeleka wapi, mwenyewe ametoa mzee na gari yake huyo, kumbe anatafuta nyumba ya mayatima, mwenyewe akawapa vikebe vile, wale hataki hata santeo, arudi kila Ijumaa. Kimuona mzee wako ana uradi mwema, hata kama hajakwambia, muulize, baba wafanyaje hili? Kwa sababu huwezi jua ni wakati gani mzee atafunga macho, ule uradi ufuatilishie, uendeleze. Hauwezi jua siri ya fanikio la familia yenu ni hiyo sadaka ambayo kwamba waipeana. Yule sahaba alokuja kwa mtume akamlalamikia mtume kwamba nina ndugu yangu hafanyi kazi, yeye kukaa tu nyumbani, mimi ndo nitoke huko ngazunguke nimletee, fanyeje ya Rasulullah? Mtume alimwambia nini? La'allaka turzaqu bihi, huenda wewe hiyo riziki unaoipata kwa sababu yake, endelea kumpa.